Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, kama ilivyo kawaida kukuletea udukuzi wa magazeti, na leo ni Ramadhani mbili ikiwa ni Jumapili Mei 28 mwaka 2017. Mkononi na magazeti dhati, magazeti ya udaku na pia tutaangazia habari za michezo. Nikianza na gazeti la Mwananchi ya Mei 28 mwaka 2017, kivuli cha Profesa Muhongo kuitikisa bunge Dodoma, wanawake walioweka rekodi ya kuzaa watoto wengi duniani. Hiyo ipo ukurasa namba 17 katika gazeti la Mwananchi leo. Jumapili, hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ardhi. Chadema waja kivingine, wasema sasa hawatasubiri haki bali wataitafuta. Lowassa aimbisha wimbo wa vijana msilale, waamua kumpotezea Odinga, wamuunga mkono Uhuru Kenyatta. Hiyo ipo, kuna habari picha kabisa ukurasa wa mbele hapa katika gazeti la Mwananchi. Wajumbe wa Baraza Kuu la Chadema katika kikao kilichofanyika mjini Dodoma jana. Picha imepigwa na Bwana Anton Siame katika gazeti hili la Mwananchi. Na wizara tano chungu zinazohitaji malaika. Kuna wizara tano za serikali zinahitaji, nafikiri, utendaji wa malaika. Tunajua malaika hana mapungufu, malaika sio binadamu. Maria na Consolata. Unawakumbuka Maria na Consolata? Maria na Consolata ni wale mapacha walioungana ambao wamehitimu kidato cha sita. Sasa katika gazeti la Mwananchi kuna stori yao, kuna simulizi yao ambayo mwandishi ataenda kuanza kukuainishia ikiwa kuanzia kesho Jumatatu utaipata hapa kwa Maria na Consolata, wale mapacha ambao wameungana na wamehitimu kidato cha sita. Cha ajabu, Maria na Consolata kila mmoja ana ndoto zake alafu wameungana. Kwa kweli Mungu ana maajabu yake na uhakika yatatimilika. Kila mmoja atatimilisha ndoto zake. Kurasa za ndani katika gazeti la Mwananchi leo, kama nilivyokuandishia pale kuna habari picha. Rais John Pombe Magufuli akimwapisha Rajabu Luwavi, balozi wa Tanzania nchini Msumbiji, wakati wa hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Hiyo ni jana Jumamosi, kulikuwa kuna uapisho Ikulu. Sababu tatu za wenye VVU 19,000 kutoweka Temeke. Na kamatia muda huu gazeti la Mwana Spoti leo Mei 28, 2017. Kuna habari kubwa hapa, picha imepigwa imejaa kurasa mzima. Na title inasema semeni sasa, picha ya Simba wameshikilia kombe, na hiyo ni baada ya kuilaza Mbao FC 2-1 jana mji wa Dodoma. Majibu ya FIFA yaipa kigugumizi TFF. Ukifungua kurasa za ndani katika gazeti letu la Mwana Sport leo, hata Singida mjini jana walimcheki mnyama live ya kweli kweli. Hapa ukurasa namba 4 kuna habari hapa inatoka England, na ukurasa namba 5 hapa kuna tetesi za mastaa kutoka juu, kocha wa Brazil amwambia Coutinho. Hiyo ni upande wa kutoka mastaa juu. Jipatie gazeti lako la Mwanaspoti leo utaweza kuziona hizo kwa undani zaidi. Arsenal ndo zetu, inamuonesha habari picha hapa, inamuonesha Wenger ameshika kombe, ni kutoka kule London Uingereza. Jipatie gazeti lako la Mwanaspoti na uweze kuzidukua story hizo. Na muda huu mpenzi mtazamaji, nakamatia gazeti la Sun. Korea yaanza vita rasmi. Kuna picha hapa, huyu Watanzania wanamuita Kipanki, maarufu kama Kipanki. Kuna picha hapa na ya huyu rais wa Korea. Yarusha kombora jipya lenye silaha za nyuklia. Marekani ya sanda kimya kimya, UN yaingilia kati mambo ya mapambano hayo kati ya Korea na Marekani. Wolper akiri kukolezwa na penzi la Alikiba, hiyo ipo kurasa za ndani. Wolper amekiri kabisa kukolezwa penzi la Alikiba. Zari aingia matatani kifo cha mumewe. Naomba nikudukulie hii ya Zari kuingia matatani kifo cha mumewe. Ikiwa zimepita siku mbili tatu tangu kufariki kwa aliyekuwa mume wa mwanamama Zarina Hassan Zari, marehemu Ivan Semwanga, hatimaye mambo mazito yaibuka ndani ya familia ya marehemu huyo. Ndugu hao wamemlaumu Zari kama ndio aliyekera mno familia, na kutokana na kitendo chake cha kuingiza mtandaoni picha ya marehemu huyo akiwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi pamoja na kutaka kutambulika mke wa Ivan. Kuna shida kubwa kwenye familia ya Ivan na Zari, kwani wamemtaka Zari afike msibani hapo kama jirani tu na sio sehemu ya familia yao. Wanasema alimdhalilisha ndugu yao ikiwa mahututi, wanasema alimdhalilisha ndugu yao akiwa mahututi na kuikera familia. Vilisema vyanzo vya habari hizi. Wanasema mpango huo ulimkera sana Zari na kung'ang'ania kutambulika kama mke licha ya kutangaza marehemu huyo kwa zaidi ya miaka mitatu sasa. Zari anasema ana haki zote kama mke, kwani amezaa na marehemu huyo na watoto bado wadogo. Mambo ya Zari na Ivan, huu msiba kwa kweli umekuwa mkubwa na umeitikisa Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kusini. Sasa Zari ameingia matatani kwa kuiweka picha ya aliyekuwa mume wake akiwa ICU, akiwa mahututi. Anasema kitendo hicho ni kama kumdhalilisha marehemu. Mtangazaji wa redio abakwa kwenye gari. Aliomba lifti huku akiwa amelewa. Hii inamuonesha hapa Gigy Money. Gigy Money yupo na Romy Jons yule kijana wa WCB. Ben Pol mbaloni kwa picha za utupu tuliziona katika mitandao. Sasa Ben Pol mbaloni kwa picha za utupu. Harmorapa apitishiwa kwa Sele Afande. Harmorapa amepitishiwa kwa Afande Sele. Sasa mashoga waanza kuvujisha siri za Lulu. Hiyo ni umbea, imetoka kabisa umbea. Ukijipatia gazeti lako la Sani. Naam, nimehitimisha udukuzi wa magazeti leo. Nami nilikuwa msomaji wako Salum Kimu. Unaweza ukanifollow katika mitandao yangu ya kijamii au ukafollow Pilipili Television, ukafollow MC Pilipili na ukaniachia ujumbe kwenye Salum Kimu Instagram, Facebook, Twitter na YouTube pia. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea, pia nikutakie Ramadhan Karim.